Mheshimiwa Jafari Wambura Chege.
Mbunge jimbo la Rorya, kijana mchapakazi, kazi zako zinaonekana. 2025 sisi vijana tupo nyuma yako. Piga kazi kaka.
Ninaamini kweli niko ujombani, si ndio? Mimi huwa nawaambia huku Tai ni nyumbani. Nikija Nyancha nimekuja nyumbani, si ndio? Bila nyinyi asingekuwepo Jafari, si ndio? Si mnajua maana ya mama mzaa chema, si ndio? Mama si ndio huwa wanazaa chema, si ndio? Sasa hiki kilichosimama hapa ndo chema mlichozaa nyinyi, ndugu zangu. Asili ya mwanadamu yeyote inatokana na mama, sawa sawa? Kwa hiyo nikiwaona hapa furaha yenu mnanipa faraja kubwa sana na nawashukuru, asanteni, jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu, hii sio mara ya kwanza kurudi eneo hili. Inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kufanya mkutano kwenye viwanja hivi. Nimesikia changamoto zenu. Kiukweli nisiwafiche, nimeumia sana. Mna changamoto kubwa kwenye maeneo yenu. Ukiwasikiliza kwenye kila kitongoji watakwambia wana shida ya maji, wana shida ya barabara, wana shida ya umeme. Ukienda kitongoji kingine wanakwambia mheshimiwa, tuna shida ya maji, shida ya barabara, shida ya umeme. Poleni sana. Mkutano huu tutakayojibu kwenye mkutano huu, mimi huwa ni msema kweli, mpenzi wa Mungu, haitoshi. Ninawaahidi kabla mwezi huu wa 8 tunaoanza kesho kutwa haujaisha, nitakuja kwenye kila kijiji, kwenye kila kitongoji, mnipeleke kunionyesha changamoto zenu. Nitarudi mguu kwa mguu, mnioneshe, mniambie, angalia maji tunayotumia, na kama hakuna maji nitakuja na watu wa RUWASA waseme lini wanawapa maji kwenye eneo lenu hilo. Nitakuja na watu wa TARURA muoneshe barabara mnayoisemea, watuambie mpango walionao wa kurekebisha barabara kwenye eneo lenu. Lakini nitakuja na meneja wa TANESCO naye aseme mpango alionao wa umeme kwenye maeneo yenu. Tukiajibu hapa itakuwa haitoshi. Nyinyi mna shida kweli kweli. Nimezisikiza changamoto zenu, nilikuwa naziandika hapa, nazikoleza na wino. Nasema hawa wananchi hawa, nikisema na wajibu kwenye meza pale nimesimama, nitakuwa nawadanganya. Natakiwa niende nione mwenyewe. Na haya ndiyo ambayo nimekuwa nikimshauri rafiki yangu Mheshimiwa Diwani. Hawa wananchi wana shida sana, rudi tufanye kazi pamoja. Changamoto za hawa wananchi ni nyingi, hazina mahusiano na siasa. Unachelewa, tunawachelewesha hawa wananchi, tunawanyanyasa, tunawatesa. Ukienda kijiji cha Sota wana shida, ukienda Nyamagongo wana shida, ukienda Masonga wana shida, ukienda Nyaela wana shida. Rudi tufanye kazi, tuwasaidie hawa wananchi hawa. Mzee, kesho mtatukanwa nyinyi, mlimzaa mtoto mbunge hakuwasaidieni. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo sina namna ambayo naweza nikamung'unya maneno kwa mtu ambaye hataki kushirikiana na nafasi ambayo Mungu amewajalia watu wa Tai kuwaletea maendeleo. Haiwezekani. Mnanielewa? Mnanielewa vizuri? Haiwezekani nije kwenye kata ambayo mama yangu anatoka, kwenye ardhi hii, hawa ndio wana shida kuliko maeneo mengine. Haiwezekani. Wana CCM wenzangu mko hapa, haki ya Mungu, kama mnadhani haya ninayoyasema tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, yapo mazuri yaliyofanywa na Mama Samia, hatukatai. Yapo mazuri yaliyofanywa na mbunge, hatukatai. Lakini kama hatujakwenda kusikiliza changamoto huko kwenye maeneo yao, hatuwasaidii hawa wananchi. Nyamagongo oye! Tai oye! Tushirikiane na hawa wananchi kutatua changamoto zao. Siasa ipo tu, itafanywa. Muda ukifika, filimbi ikipulizwa, itafanyika huko.